Physio atakufanyia mazoezi, lakini lazima umuone nutritionist. Na watu wengi mnaopata stroke mkienda hospitali the government I don't know well, lakini I know for a fact za private lazima utaambiwa uonane na nutritionist. Na yule nutritionist kabla hajakuandikia discharge note ya wewe kwenda nyumbani, atakaa kitako na wewe azungumze vyakula gani uache, vyakula gani ule kwa kiwango, vyakula gani ule kila siku. Utaambiwa hivyo vitu. Lakini ukweli ni kwamba wengi hatuvitilii maanani kwa sababu diet ni diet. And sisi tunapenda diet yetu, yani our diet is our diet. Lakini sasa husaidii mwili wako. Na takwimu zinazosema kwamba stroke ya pili huwa unaenda hazisemi uongo, it's true. Kwamba this time ubongo utashindwa kupata damu kwa kiasi kikubwa sana, matokeo yake utapoteza uhai. Kwa hiyo the metabolic system hapa tunachoenda kurekebisha ni namna tunavyokula na whether or not tunafanya mazoezi. Na hiki ndo kitu Watanzania wengi hawataki lakini huo ndo ukweli. Address hizi system tatu, mambo yote yameisha. Sasa kwenye episode ya tatu itakayotoka Ijumaa, mimi na yeye tutaenda kuongelea ubongo unapenda vyakula gani, na ukipata stroke ule vyakula gani, na ubongo hautaki kusikia vyakula gani. Alafu wewe jitathmini kwamba je, hapo ulipo ulivyokuwa na hapo ulipo sasa hivi, sema una miaka 34, 35, right? Unaiangalia hii video na kuomba usikilize hivyo vyakula, alafu jitathmini kama ndivyo vyakula unavyokula. Mimi nakuomba ubadilike, kwa sababu most likely you might end up getting a stroke. Na huo ndo ukweli. Sikuombei mabaya, na mimi sio Mungu wala neno langu sio Quran wala si Biblia, lakini ukweli upo. Huwezi kuendelea kuishi hivyo hivyo afu ukaepukika. Yaani moja jumlisha moja ni sawasawa na mbili. Huwezi kuweka moja na moja alafu ukapata tatu. Kwa hiyo kama wewe unanitazama hii, unatazama video hii na una umri mdogo kama wa kwangu, miaka 30 na kitu, angalia hivi vyakula ninavyovisema, alafu weka tujitathmini mwenyewe. And ukiwa una nafasi badilika. With that being said, mi naomba mi na wewe tuonane Ijumaa. Mwah. Bye.